Juu ya tukio ambalo tutakuwa nalo kama Wakala wa Nishati Vijijini tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2024, na tukio hili litahusisha hafla kwa ajili ya uzinduzi wa jengo jipya la ofisi za Wakala wa Nishati Vijijini, na jengo hili liko kwenye maeneo ya Medeli karibu na ofisi ya TANESCO. Pamoja na hafla hiyo ya uzinduzi wa jengo hili, tutakuwa pia na utiaji saini wa mikataba mbalimbali ambayo ni kwa ajili ya utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia. Sasa katika hiyo mikataba ambayo itatiwa saini katika siku hiyo ya tarehe 13 ni pamoja na mkataba ambao utakuwa kati ya Wakala wa Nishati Vijijini na Jeshi la Magereza, Wakala wa Nishati Vijijini na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia tutakuwa na mikataba ya Wakala wa Nishati Vijijini na wasambazaji wa mitungi ya gesi maeneo ya vijiji miji pamoja na vijijini. Ndugu wanahabari, Wakala wa Nishati Vijijini ulianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2005 ukiwa na lengo la kuhamasisha na kuwezesha upatikanaji wa nishati vijijini. Lakini pia serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imeendelea na juhudi mbalimbali za kuwezesha upatikanaji wa nishati, na kwa sasa tumejikita pia kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa nini tunakwenda kwenye hizi taasisi za umma? Tutakumbuka kwamba serikali kupitia katazo la mwaka jana mwezi wa 3 lilitoa tangazo kuhusiana na taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 kuhakikisha kwamba wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi kama wakala wa nishati vijijini ambao tumepewa jukumu la kufanya kazi hiyo, hatukukaa bali ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Sasa kwa upande wa mikataba ambayo itatiwa saini, tukianza na mkataba ambao ni wa Jeshi la Magereza. Mkataba huu una jumla ya shilingi bilioni 35.23, na katika fedha hizi Wakala wa Nishati Vijijini inachangia shilingi bilioni 26.57 na Jeshi la Magereza litachangia shilingi bilioni 8.66. Mchango huo wa wakala ni sawa na asilimia 76. Sasa katika mkataba huo nini kinaenda kufanyika? Katika kazi ambazo zinakwenda kufanyika kupitia mkataba wa magereza ni kama ifuatavyo. Kazi ya kwanza ni kufunga mifumo ya kutumia gesi ya LPG, na hii itakuwa ni mifumo 64. Kingine itakuwa ni ujenzi wa biogas. Hii ni mifumo inayotumia gesi vunde tunaita. Hii mifumo itakayojengwa ni mifumo 126. Kingine kitakachofanyika, tutanunua mitungi ya kilo 15 pamoja na majiko, mtungi ukiwa na jiko la pleti 2. Hii itakuwa ni jumla ya 15,920, lakini hii itakwenda moja kwa moja kwa watumishi wa magereza wale wanaokaa kule kwenye kambi za magereza. Mradi huu pia una ununuzi wa mkaa mbadala ambao unatengenezwa kwa kutumia makaa ya mawe tani 865. Mkataba pia utafanya mafunzo kwa ajili ya watumishi 280 wa magereza. Tunafanya mafunzo ili miradi iwe endelevu. Kingine katika mkataba huu ni ujenzi wa majiko banifu 977, na katika majiko hayo majiko 377 yatatumia nishati ya gesi vunde biogas, majiko 256 yatatumia LPG na majiko 344 yatatumia mkaa mbadala. Na mradi huu utatekelezwa kwenye magereza zote nchini, lakini pia na maeneo mengine. Kwa hiyo tukiweka idadi ya magereza ambazo ni 129 na maeneo mengine, jumla ya maeneo ambayo yatanufaika kwenye mradi huu ni maeneo 211.